Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Waafrika ambao mnaishi nje, mkihitaji kununua vitu China, inatakiwa mjue ya mambo tatu: vitu vigumu, bei nzuri na kampuni ya kuchunguza mzigo wako na kusafirisha hadi nyumbani Afrika. Chungulia we3.mitunda.com. Ni macho yako China.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe popote pale unapokuwa ukitusikiliza. Matumaini yangu makubwa kwamba umzima wa afya wakati kama na huko kando kando ya redio yako ili kuweza kupokea matangazo yetu vema. Karibu kuweza kusikiliza uchambuzi wa habari zetu ambao unajumuishwa na habari muhimu leo hii. Kama ilivyo desturi, uchambuzi wa habari toka waandishi wetu mbalimbali, makala ya michezo na burudani pamoja na makala ya uchumi na biashara. Nikodem Kashindi, Bon Samaritain, mchambuzi wako wa siku ya leo. Nitasaidiwa mitamboni naye Antoine Malashi. Kwa niaba ya wenzangu wote tutakaoshiriki, nasema asante msikilizaji, tuambatane pamoja mwanzo hadi tamati. Kabla ya kuanzisha kwa kina uchambuzi wa habari zetu za siku ya leo, hebu tupate habari muhimu ambayo leo inaletwa naye mwenzetu Julika Vira hapa redioni.
Tuanzie habari yetu muhimu ya siku ya leo na hapa Baraka, tukiwajulisha kuwa umefanyika siku ya tano ya wiki tunao uzinduzi wa chumba cha wageni kijulikanacho kama Bilende Hotel ndani ya mji ya Baraka, kata la Majengo ya pili. Raia wa mji huu wameombwa kujichukulia hoteli hiyo kama ya kwao ili kuhakikisha inachangia kwa maendeleo ya mji wa Baraka. Na tujielekeze pale Uvira ambako shirika jipya la raia kusini mwa jimbo hili lenye makao yake makuu mjini Uvira limetoa mwangaza juu ya swala la jiji tatu ikiwemo Baraka, Uvira na Kamituga kutokujulikana kwenye orodha ya tume huru. Andre Vya Dunia ameomba watu kubaki kimya kwani ufumbuzi vitapatikana. Tumalizie habari yetu muhimu ya siku ya leo tukijielekeza pale Rutshuru ambako tangu tariki 12 mwezi Juni mpaka tariki 12 mwezi Julai, yapata sasa mwezi mmoja, boda la Bunagana na vijiji vingine vingi vinaendelea kudhibitiwa na kundi la M23 kwa msaada wa nchi wa Rwanda ndani ya tarafa la Rutshuru jimboni Kivu ya Kaskazini Mashariki mwa DRC. Hali hiyo inazusha maoni tofauti tarafani humo. Na niyo ndio mwisho ya habari muhimu yetu ya siku ya leo. Mwenzangu Nikodem Kashindi, Bon Samaritain.
Na sasa tuangazie kwa kina uchambuzi wetu wa habari msikilizaji, tukianzia katika mji wa Baraka. Ni kwamba umemalizika rasmi siku ya tano ya wiki tunayo tarehe 15 mwaka wa 2022 mtihani wa TENASOSP kwa wanafunzi wa darasa la 8 EB kote mnamo jimbo la kielimu Kivu ya Kusini ya pili, ambako wanafunzi walioshiriki mitihani hiyo wametaja kupongeza namna mitihani hiyo ilivyopita kwa hali ya utulivu zaidi. Kwa mujibu wa moja miongoni mwa wale wanafunzi walioshiriki kwenye mitihani hiyo, wamepongeza hali ya utulivu iliyoshuhudiwa kwenye vituo vya mitihani hiyo katika kona mbalimbali za mji wa Baraka, na hivyo kutoa mwito kwa viongozi wa serikali kuwa na ratiba ya kutoa plani ya elimu mapema, ambako watakuwa na fursa nzuri ya kuwa wanauliza maswali, kwani wengi wao waliohudhuria wameulizwa maswali ambayo hawakuweza kuyasoma. Hawa hapa wamoja kati yao wameeleza kwenye mic ya mwenzetu Andre Foko Anderson.
Examen kwangu ilipita mzuri, question zilikuwa mzuri, mais kulikuwa ma question zile zilikuwa compliquées. Sabe banazileta ma question ko question zitakuya zatu kusomaka na zingine utakutana ku Make question zile ziko difficile, hatuyazionaka tu.
Marcelino Fariji ITP Baraka examen ilipita sawa, kuna vilikuwa vasevo kutuuzi hata kidogo. Teza waambia hivi wangekuwa na kadirisha kisha kutupoza maquestions sie tulishasoma.
Iliendeka sawa tu, ila maquestions ndo zilikuwa nguvu sana. Sa mie kulwangu huku français niliona tu question moya tu na zingine zote sijui hata. Natumaini ndapata. Naweza nikashauriwa wengine viongozi wakuwa naangalia gisa kukuwa natupoze maquestions, sababu balimu wenyewe kuwa natufundisha, kuna mara watafundisha, kuna mara watafundisha, na wenyewe wataenda poze kule, sina watu kuna na viyu kuna kwa tuangaisha sana waifa bako naangalia gisa kupoze wanafunzi maquestions.
Naitwa kwa jina la Jeanne Institut Faraja. Examen ilipita bien na vile vilitoka ndio vile tulisoma. Sie kama vile wanafunzi tazapenda banze pashia walimu wetu programme ya hizo examen. Jua tuanze jua kitaanza fanya.
Najisikia vizuri tu, examen ilipita vizuri tu, hakuna kibaya, hakukuwa mabadiliko hata moja, ilikuwa ni bile bile. Mimi ni kuambia asante kwa shule na kwa mafanikio yenye wametuonyesha tu, hakuna mabadiliko, hakuna hata kimoja, vyote vile tulitumika ni bile bile tu.
Tusalie bado katika mji wa Baraka na ukurasa wa habari za furaha ni kwamba umefanyika siku ya tano ya wiki tunayo uzinduzi wa chumba cha wageni ujulikanalo kama Bilende Hotel ndani ya mji wa Baraka, kata la Majengo ya Pili. Raia wa mji huu wameombwa sasa kujichukulia hoteli hiyo Bilende Hotel kama ya kwao ili kuhakikisha inachangia vya kutosha kwa maendeleo ya mji huu wa Baraka. Mengi zaidi ni katika ripoti aliyotuandalia mwenzetu Baume Sadi Francois ambaye ameshiriki kwenye uzinduzi huo.
Uzinduzi wa hoteli hiyo ya kisasa umefanyika mbele ya meya makamu wa jiji la Baraka, viongozi wa vitengo vya serikali, wanamemba wa mashirika ya kiraia na watu wa tabaka mbalimbali. Etabo Anzuruni Justin ni mmiliki wa Bilende Hotel, anaonyesha lengo kuu la kuwekeza katika jengo hilo na hivyo kuomba raia wote wa Baraka na kando kando kumuunga mkono.
Inauguration imepita vizuri, nimefurahia raia wa Baraka, wafanyabiashara wenzangu, wakuu viongozi wa feke, wa sikoko, meya wa muji wa Baraka kuja kuhudhuria kwenye uzinduzi wa Bilende Hotel na kukata riba. Hilo ni jambo mojawapo limenitia nguvu na kuona mtu anaweza akaendelea na nyingine miradi kama mtu akifanikiwa kimaisha. Kwanza nilipata wazo ya kujenga Bilende Hotel. Bilende ni kijiji chetu cha asili, Bilende wa Nsambya. Ndio maana hilo jina tumeliweka hapa, na nilijenga Bilende Hotel sababu ni kusaidia majirani ambao watakuwa wanapata wageni wanawalalisha hapa Bilende Hotel, kwa sababu watu wanahangaika. Ukipata mgeni mpaka umshushe sehemu za Ibaze, mpeleke Bandro, mpeleke Centre Commercial wala Mwemezi. Lakini majengo makampanye Kibonjwa ya tatu haikukuwa na sehemu ya kulalisha wageni, ndio maana tuliwaza tulalishe wageni na sisi hapa majengo ya pili. Kwanza hapa bei ni nzuri, itakuwa tu $5. Chumba ambacho kina choo na chumba ambacho hakina choo vyote ni hizo $5, na umeme mzuri ambao unaridhisha hata kwa mwanafunzi anaweza kaja kupanga hapa na anajifunza usiku. Ni karibu sana tu na center, tuwe wazoefu kwa sababu kwa mtu sio mbali, na ni sehemu nzuri ya kutulia na mambo mengi tutaenda tunayageuza geuza baadaye. Tutaweka modeme hapa ya Orange, tutakuwa na reseau wifi siku si mrefu sana, kutakuwa vinywaji vya baridi si siku si mrefu sana, tutakuwa kama ni wiki mbili wiki tatu tutakuwa tumeshakuwa navyo hapa. Waje kwa wingi, nyumba sio ya kwangu, nyumba ni ya wageni na nyumba ni yao. Hakuna ubaguzi, wanakuja wanalala, wanarudi asubuhi bila shida yoyote.
Upande wake meya makamu wa mji wa Baraka Bi Emerita Tabisha Mongelwa amepongeza wazo la mmiliki wa Bilende Hotel huku akiomba wengine kuiga mfano kwa ajili ya maendeleo ya mji wa Baraka.
Ni kazi ya kupana mkono zaidi, naleta sifa na inaomba mtu ambaye fanya kazi kama hii kuambiliwa aksanti na kuambiliwa aendelee mara tena. Huyu amewaza kutosha pesa kwenye kuna watu wengi na kuzileta huku ambao kunaonekana kama ni nyuma zaidi. Kwa hiyo ndoto ilikuwa kubwa sana, imepana furaha na pia inaweza kupana mawazo kwa wengine kusema ya kwamba tukipenda vile yetu iwe na hali ambayo ni mzuri zaidi, inaomba tusijaze mali zibakie tu fasi moja, tunazijaza tu Mwaibas, Mwemezi, mali zizagaezagae katika miji yetu yote, na mtu anaweza kutia akili na analeta biashara na nabuni. Kwa hiyo nina support sana ndoto ya huyu kijana.
Au kuhusu swala la usalama wa hoteli hiyo na wa mji wa Baraka kwa jumla, meya makamu ameomba raia kuunga mkono jitihada za vitengo vya usalama ambavyo vinajitahidi kulinda usalama ipasavyo, kama alivyozungumza nasi.
Assurance ambayo niko nayo ni kwamba kwa siku zote hizi, miezi yote hii, hata mpaka mwaka jana, tumeona tukilinganisha na mingine ingine mu province yetu ya Sud Kivu, hapa kwetu Baraka watu walikuwa na kale ka amani ka kulala, usalama wa kulala, watu wanalala vizuri, japokuwa haiwezi kosa kuonekana mara kwa mara wizi mdogo mdogo na wizi mdogo mdogo, lakini vitengo vya serikali vimemiliki usalama wa watu. Kwa hiyo hakuna lingine ambayo tunaweza kujivunia, ni ile mawasiliano ya raia kuona itakuwa sambamba na vitengo vya serikali ambavyo vinahusika na usalama kwa kuambatana na kutia usalama uwe mzuri katika jiji letu la Baraka.
Tukumbushe kuwa Bilende Hotel ni hoteli ya kwanza kujengwa katika kata la Majengo ikiwa na vigezo vyote vya kusaidia wateja kuendesha mapumziko mazuri wakati wa safari zao au harakati mbalimbali.
Kiongozi mkuu wa chuo cha Kiganga Pabaraka Isteme amepongeza hatua ya kazi kwenye chuo hicho. Bawili Tango amesema hakuna shaka kuwa mipango ya miaka 5 itatekelezwa ipasavyo. Huyu ametaja kuwa tayari walimu wakuu wanawasili na jengo la Istem liko kwenye hatua nzuri sasa. Akizungumza nasi, Bawili Tango amesema kuwa kwa mwaka huu chuo kikuu cha Isteme tayari kimepokea walimu watatu na hivi baadaye wengine watawasili kama alivyozungumza nasi.
Kwa leo chuo kikuu cha Kiganga Istem Baraka kinaendelea vizuri. Mipango ile tuliyopana, tuliongea na watu, tuliambia wanafunzi, tuliambia watu wote wa Baraka na tarafa la Fizi vision yetu, na kwa leo tunaendelea vizuri, watoto wanasoma vizuri, makazi zinaendelea, majengo inaendelea, na wafanyakazi wote wanatumika kazi yao gisi ilivyo na wanalipwa. Hacha niseme kwamba na wafanyakazi wanalipwa kila mwezi gisi ipaswavyo. Na upaswa kuambia kwamba tuko na mwalimu mkuu hapa mwenye iko nafundisha hapa ni professeur. Professeur iko nafundisha kwa leo ku Istem Baraka, na ni professeur tena mwenye anatoka mu université yenye iko bien reconnue mu province, anatoka ku Université officielle de Bukavu, iko hapa iko nafundisha ku Istem Baraka mu mwaka ya kwanza ya LMD au L1 LMD, na watoto wao peke utawauliza, watakwambia gisi wanafurahia kuona professeur kutoka Bukavu anatembea mui maji, anatembea mu Plaine de la Ruzizi, anakuja kutusaidia ku Istem Baraka.
Hata hivyo, alipoulizwa kuhusu mpango wa jengo la Isteme Baraka, kiongozi huyo ametaja kuwa kazi hizo zinafanyika na kwa sasa ziko kwenye hatua nzuri. Bawili Tango amezungumza nasi na kurejea yafuatayo.
Niliingia kwenye madaraka nikakuta Istem ilianzisha chantier yake, na nikaambia watu kwamba kwenye budget ya hii mwaka nitatenga kiwango fulani cha fedha ili kwamba ile mradi ya kujenga Istem maauditoire yake kule kusite yake ya mao iendelee. Na kwa sasa hii nina furaha ya kukwambia kwamba lile jengo linaendelea vizuri sana. Tushamaliza maçonnerie, tuko nasubiri sasa tufanye charpente. Auditoire ya kwanza iko na 17 mètres sur 12, ya pili iko na 12 mètres sur 12 na ya tatu iko na 8 mètres sur 12. Tuko na malengo kwamba ile plan quinquennal yenye tulifanya tusingoe kuanza tenda kazi mwaka ya pili, ya tatu au ya mwisho njo tunakumbuka kama njo tulianza a partir ya hii mwaka ya kwanza vitu vionekane. Hii mwaka hii Istem itakuwa chuo kikuu cha kwanza Baraka kukuwa na auditoire zake zenye inajenga yo peke kwa makuta ya kulipwa na wanafunzi. Ujumbe ninao, nina washukuru wazazi ambao walituma watoto ku Istem, kwa maana walitufaire confiance, na kwa leo hii kila siku Istem iko napanda juu.
Tuangazie uchambuzi wa habari zetu msikilizaji, na ukurasa wa habari za miji jirani, tukianzia huko mjini Uvira. Ni kwamba shirika jipya la raia kusini mwa jimbo hili lenye makao yake makuu mjini Uvira limetoa mwangaza halisi juu ya swala la jiji tatu likiwemo Baraka, Uvira na Kamituga kutokujulikana kwenye orodha ya tume huru ya uchaguzi nchini DRC na katika mkoa huu wa Kivu ya Kusini, ama CENI kwa kifupi katika Kifaransa. Andre Biadunia Mashaka, mratibu wa shirika hilo, ameomba watu kubaki kimya kwani ufumbuzi utapatikana hivi karibuni. Ni baada ya mtafaruko mkubwa ulioripotiwa kati ya mashirika ya kiraia naye mratibu jimboni wa tume huru ya uchaguzi mwanzoni mwa wiki tunayo, ndipo shirika hilo jipya la raia kusini mwa jimbo hili limesema kufuatilia kwa kina na hivyo kutoa mwangaza ufuatao baada ya kumuona mkuu kiongozi wa tume huru ya uchaguzi katika mji wa Uvira. Andre Biadunia amezungumza nasi.
Jana maintenant nilikuwa ku CENI kwenda kuonana na batu ya CENI kubauliza qu'est-ce qui ne va pas, bakani expliquer tu kusema kwamba Baraka, Uvira na Kamituga annexe yenye libareconnaître comme ma commune avant mise en place, parce qu'on nakumbuka kama mise en place ya baanimateur ya mavile yote ya Baraka, Kamituga na Uvira ilifanyikaka 2019 et que loi yenye iliorganize ma élection ya 2018 ilikuwa promulguée na annexe ambayo ilireconnaître Uvira, Kamituga na Baraka comme ma commune, na zilikuwa entité vile vile zenye hazikuwa zina ressortir comme ma circonscription électorale, yani kwenye batu wanaweza voter, yani bavote Fizi na bavote Baraka. Zilikuwa tu ma entité vile, mais hazikukuwa na ile qualité ya kukuwa ma entité électorale. Et donc baliniexpliquer kusema kwamba maintenant la kenye kinapasha kufanyika, comme baisha voter loi ya 2023, loi électorale ya 2023, ce sont les mêmes députés au soit itoke proposition ya loi itatoka ku ministère ya intérieur ku niveau national, baitume ku parlement pour que ku adopte, ku accoucher comme loi, baivote, badéputé baivote, na mule maintenant ndo mtafanyika ma modification ya kureconnaître Baraka, Uvira na Kamituga comme ma circonscription électorale. Ça veut dire concrètement, kwa ufupi, Uvira, Baraka na Kamituga hazijakuwa reconnue na hii loi ya mupya yenye balivote comme ma entité ville. Alors j'ai essayé de poser la question, est-ce que ni Uvira tu na Kamituga na Baraka, zingine maentité za mupya zote mu république est-ce que nazo hazikuwa reconnue? Bon, pale hakukuwa na maprécision, mais au moins tuko tunatafuta benzetu ba collègue yengine ma province batuambie c'est comment.
Mwishowe, Andre Biadunia Mashaka, mratibu wa muundo huo, ameomba raia hasa wabunge wa taifa wa miji hii mitatu ikiwemo Kamituga, Uvira na Baraka kuwa wa kwanza kuingilia kwa kati ili kuweza kupata ufumbuzi kabla ya uchaguzi haujafikia, kusudi miji hii mitatu iweze kupata wabunge wao watakaowakilisha kwenye ngazi zote, kama alivyorejea mara tena.
Objectif ya hapa Kabambi ni kutafuta tu kwamba ma force vive za Baraka, force vive za Uvira, force vive za Kamituga, hatuyakuwa kumoma ya pression. Penye watatusaidia hapa ni badéputé yetu, même si balilala, et pourtant ilikuwa kazi yao ya kuifanya pour que bisilete maremo na vitu vingine, même si balilala, mais il faut ça banarudia mu session ya septembre, session budgétaire, batusaidie que ça soit au premier plan, bavote kwanza ile annexe yenye nasema juu ya répartition, inakuwaka annexe sur la répartition des entités, des sièges dans les entités administratives. Et donc batusaidie sa batarudia badéputé ya Baraka sa batakia mu vacances parlementaire, mubaite muongee nabo. Bauvira hapa déjà abo bakifika tu njo ya kwanza, na Kamituga itakuwa vile vile, de façon que bakirudia mu septembre le 15 ikuwe vraiment ku ordre du jour ya Assemblée nationale juu ifanyike vile. Mais ku niveau yetu comme société civile tutaandika déjà barua itaenda kwa ministre wa intérieur bwana Aselo kumwambia kwamba afanye proposition de loi yenye itaenda kwa assemblée pour que kuwa adopte, Uvira, Baraka na Kamituga zikuwe reconnu comme tel. Tatu kuambia watu wa GAPZ tuko tunafuatilia question de très près na tutapata solution.
Msikilizaji, na sasa tunajiunga na mwenzetu Omar Makelele Ozile akiwa ni mwanamichezo wetu, anavalia namba 10 mgongoni kama kawaida yake.
Barabara kabisa, mpenzi msikilizaji wa Radio Kivu, leo katika habari za michezo tuanzie na habari za hapa nyumbani Baraka, ambako michuano ya Super Cup itaweza kuendelea siku ya Ijumaa mosi ya tariki 16 Julai 2022 ndani ya uwanja wa Maendeleo, ambako ni vuta ni kuvute kati ya DC Urafiki dhidi ya timu ya FC Tour du Congo kutoka Sebele, sekta ya Nganja. Mpenzi msikilizaji, kumbuka bei ya michuano hiyo ni pesa 1000. Kwa hiyo mashabiki wote wa soka wa jiji la Baraka mnahitajika kuweza kumiminika uwanjani ili kwenda kusapoti vipaji vya watoto wa nyumbani, ambako michuano hiyo itaendelea kutimua vumbi. Na siku ya Jumapili ya tariki 17 Julai, timu ya FC Nouveau Regime baada ya kupata ushindi wao dhidi ya CS Prestige watakipiga dhidi ya FC Mboko Sport kutoka Mboko, sekta ya Tanganyika. Tubaki tu na habari za michezo hapa nyumbani Baraka, ni kwamba timu ya FC Raha ambayo inashiriki daraja la pili hapa nyumbani Baraka imebadili maeneo ya mazoezi. Tukumbushe kuwa timu hiyo ilikuwa ikitumikia zoezi maeneo ya Kipila kwenye uwanja wa Kipila, lakini kwa sasa mwenyekiti wa timu hiyo Bwana Amuri Gabriel Jacques amesema kuwa maeneo ambayo walikuwa wanatumikia mazoezi siku zilizopita wamebadili maeneo hayo.
Pale ambapo tulikuwa tunatumikia mazoezi. Umuhimu wetu wa kuandaa mazoezi ni kusema kwamba tuna ligi ambayo iko usoni, iko pembezoni, ambayo tunaandalia.
Tumalizie na habari za usajili za katika bara la Ulaya ni kwamba wakala wa mchezaji Frenkie de Jong ameiambia Manchester United kuwa kiungo huyo wakati wa Uholanzi mwenye umri wa miaka 25 yuko tayari kuondoka Barcelona, lakini mchezaji huyo hataki kuhamia kwenye klabu ya Manchester United. Barcelona wamemwambia De Jong kuwa wanataka aondoke katika klabu hiyo hapo nchini Uhispania na kujiunga na klabu ya Manchester United. Barca pia wanafikiria kumwacha mchezaji huyo Frenkie de Jong nje ya kikosi kwenye ziara yao ya huko nchini Marekani kwa nia ya kumfanya aweze kukubali kuhamia kwenye uwanja wa Old Trafford wa Manchester United. Mchezaji wa Manchester United Cristiano Ronaldo anatazamiwa kukataa ofa nono ya kujiunga na klabu moja huko nchini Saudi Arabia, huku klabu za Bayern Munich hapo nchini Ujerumani pamoja na Atletico Madrid hapo nchini Uhispania zikimhitaji mshambuliaji huyo wa Ureno mwenye umri wa miaka 37. Mazungumzo yanaendelea kati ya klabu ya Arsenal pamoja na wawakilishi wa kiungo wakati wa Leicester City na Ubelgiji Youri Tielemans mwenye umri wa miaka 25. Arsenal pia wanavutiwa na mchezaji Lucas Paqueta wa Olympique Lyon nchini Ufaransa, lakini bado hawajawasilisha ofa kwa kiungo huyo wakati wa Brazil mwenye umri wa miaka 24. Sina la ziada, naweka nukta kwenye habari za michezo. Niko na namba 10 mgongoni ya redio ya kijamii Kivu.
Barabara msikilizaji mpenzi, endapo ndo natoka kujiunga nasi, kumbuka kwamba unasikiliza kwa kina uchambuzi wa habari zetu kikujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya redio ya kijamii Kivu, tukitangaza toka katika mji wa Baraka kwenye 93.0 FM.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na sasa tunajiunga na Da Charlotte Fatuma Sandra kwa wasaa wa uchumi na biashara.
Asante sana. Habari ya makala ya biashara siku hii ya leo, tutazungumzia kuhusu upandaji bei ya usagaji wa mahindi. Wasagaji hao wanataja kwamba wanapandisha bei hiyo ni kutokana na wanavyonunua mazutu kwa bei, ndiyo maana wakati huu wanasaga ndoo moja kwa pesa 2000. Mengi tusikilize kutoka kwa ndugu Waso.
Hapa tuko maeneo ya kazi zetu, maeneo ya Mezoskale. Hapa kazi ambazo tunazifanya hapa, sisi ni wamachiniste hapa, tunasaga mihindi hapa, ndio kazi ambazo tunazifanya hapa. Mihindi inapanda bei kwa wakati huu kwa sababu kwanza njia za Tanzania mihindi haifiki hapa, tunategemea mihindi hapa hapa kwetu, ndio kitu ambacho kinatuma mihindi inapanda bei. Mihindi kipindi cha hapo nyuma ilikuwa inauziwa franga 7,000 ya makongomani, 8,000. Kwa wakati huu mihindi inakuwa kwa bei ya 11,000 makongomani. Kabisa maisha iko nguvu tu. Kwa kipindi cha nyuma tulikuwa tukisaga gumba moja mihindi tulikuwa tunasaga kwa franga 1,500, lakini kwa wakati huu kutokana na hali ya mazutu tunaanza kusaga kwa franga 2,000, lakini hata hivyo hivyo tu wazazi wanalalamika sana. Mazutu kipindi cha hapo nyuma tulikuwa tukinunua kwa bei rahisi zaidi, tulikuwa tunajikuta 1 litre tuko tunaibeba mu 2000 francs congolais ou bien 1800 francs congolais, lakini kwa wakati huu 1 litre inakuwa mu bei ya 4000 francs congolais. Tofauti iko moya kabambi sana, tofauti iko moya kabambi sana juu tulikuwa tunajikuta tukinunua ile lita moja kwa franga 2,000, ni kitu ambacho kilikuwa Kinasaidia hata sisi hata wanani wazazi kwa ile bei kushuka, lakini kwa sasa hivi tunapandisha na sisi bei kwa sababu ya hali ya mazutu. Mazutu tunachukulia hapa pa mjini Baraka, tulikuwa tukibeba bidhaa mazutu 60,000 francs, lakini kwa wakati huu tunakuwa mu 80,000 francs. Magumu ya kazi zetu, naweza kusema kuna wakati kulia anaweza kuleta mihindi, labda mna vyuma, ile kwanza ni tatizo, itaweza kupasua kachumbio, tena inasababisha kufungua fungua, ile ni magumu ya kwanza. Tena ingine magumu tunakuja kumbana nayo kwa wakati huu ni ile tunabebana kwa bei, kilio kimuonesha franga 2000 kumba mihindi, analalamika, anaona sasa vile ni makusudio yetu ni makusudio ya bei ya mazutu. Hii kazi inatusaidia kwa sababu hauwezi kushinda kazi afu nyumbani mlale njala, kitu ambacho hakiwezekani.
Sina la ziada hapo, ndipo mwisho wa habari ya biashara siku ya leo.
Tuangazie ukurasa mwingine na habari kutoka huko Bukavu ni kwamba wanafunzi 93,809 wa darasa la 8 la EB wamesema kufurahishwa na namna walivyoendesha mitihani ya kitaifa wa uteuzi wa mwelekeo na kielimu na taaluma TENASOSP. Wameeleza hayo baada tu ya kumaliza mitihani hiyo na mwanaripota wetu wa huko Bukavu. Mwenzetu wa Bukavu Natasha Mingu Andrea ametembelea vituo mbalimbali na kukusanya mengi kupitia ripoti yake inaangazia zaidi.
Wanafunzi wa darasa la 8 wa elimu ya msingi wamefurahishwa na kufaulu kwa mtihani wa kitaifa wa uteuzi wa mwelekeo wa kielimu na kitaaluma TENASOSP. Wameeleza hayo wakati wa kufunga mtihani huu Ijumaa Julai 15 mwaka tulimo katika jiji la Bukavu. Wanafunzi hao walijadiliana na mwanaripota wa Radio Kivu pa Baraka hapa mjini Bukavu baada ya mtihani huu ulioshiriki majaribio hayo yangeweza kufaulu na wanatarajia kupata matokeo mazuri mwishoni mwa matangazo.
Ilikuwa mzuri na sisi tulitumika, itaendeka mzuri na tutaweza. Mtihani ilipita mzuri sana. Examen za bakia vile tulitumika, havikukuwa nguvu na havikukuwa tegetege, lakini tunatumainia tu tutaweza selon na kisi tulitumika. Ilikuwa bien.
Examen ilikuwa mzuri sana dada, ilipitikana mzuri sana, hata kama mathématiques ilikuwa nguvu, basurveillant walikuwa banaya surveiller, mais examen ilikuwa bien, ndio taweza.
Kumbuka kwamba wanafunzi 93,809 wa darasa la 8 ndiyo wamefaulu kuendesha kimataifa uteuzi wa mwelekeo wa kielimu na kitaaluma katika mkoa wa Kivu Kusini jijini Bukavu. Pia makamu wa gavana wa Kivu Kusini ambaye aliendesha uzinduzi huo ilikuwa Alhamisi Julai 14 katika manispa ya Ibanda jijini Bukavu, alisema kwamba wanafunzi hao wawe na juhudi kuendesha mtihani kwa sababu ni mitihani kama nyingine wanayofanya darasani. Mitihani hiyo ilikuwa nahusu Kifaransa, utamaduni wa jumla, hesabu na sayansi pamoja na mtihani wa saikolojia. Wanafunzi 53,416 wanahusika katika elimu ya Kivu Kusini ya kwanza. Wanafunzi 28,328 walihusika katika elimu ya Kivu Kusini ya pili, na wanafunzi 12,065 walihusika katika Kivu Kusini elimu ya tatu. Nikiripoti kutoka mjini Bukavu, mimi ni Natasha Mingu Andrea kwa niaba ya Redio Kivu Baraka.
Katika jimbo la Kivu Kaskazini ni kwamba huko Rutshuru tangu tariki 12 mwezi Juni mpaka tariki 12 mwezi Julai, yapata sasa mwezi mmoja, boda la Bunagana na vijiji vingine vinaripotiwa kuendelea kudhibitiwa na kundi la uasi wa M23 kwa msaada wa nchi ya Rwanda ndani ya tarafa ya Rutshuru jimboni Kivu Kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hali hiyo imezusha maoni tofauti kwa wadadisi wa mambo katika tarafa hilo la huko Rutshuru. Ripoti ya mwenzetu Jean Harerimana Sesore yaangazia mengi hapa studioni.
S'il vous plaît, sisi wakaaji tunasouffrir sana juu tumepoteza maactivités zetu, tumetupa manyumba zetu, tumepoteza sana na tumishapoteza watoto wetu, kila mtu anatawanyika kwa giza aliweza kukimbia. Antuka tunaona kadi mateso makubwa sana ndani ya territoire yetu ya Rutshuru.
Sisi kwa maoni yetu tunaona gouvernement ife juu chini kwa kukimbiza hao wa na mgambo, kwa sababu wametesa watu sana, wamenyanyaswa, wengine wamepigwa, wengine wamebakwa.
Haya ni matamshi ya wakimbizi waliokimbia mapigano kati ya askari wa FARDC na wanamgambo M23 Pajomba pia Kisigari. Kwa sasa imetimu mwezi mmoja toka tarehe 12 Juni mpaka tarehe 12 Julai mwaka 2022 ambapo wanamgambo wa M23 wamechukua vijiji mbalimbali vya kongamano Jomba, Kisigari pia muji wa Bunagana. Nini wazani wadadisi wa mambo ya kisiasa? Mmoja wao Kambere Virikunzira Jonathan mujini Nyamilima ajibu hapa.
Sisi kwa mawazo yetu tunaendelea kuzani kama government, jeshi la taifa likingana chukua mipango makalikali, mipango yenye itaweza kusaidia ili waweze kukamata tena ile maeneo yenye enemi anakuwa ndani, sawa BUNAGANA, kusiwe kama Chengero kama na wapi. Tunawaza kama gouvernement inajiandaa kufanya offensive makali purke waweze kumaliza ile shida yote kwa dakika moja. Tunashukuru kwanza sababu walipima wazia kitu moya ya kukataza gari zisipite pale kwa site ya BUNAGANA purke enemi asiweze kujiravitae ndani ya pesa ndani ya nini, walikataza na tunzani kama walikataza ile sababu wanayua kwa siku kidogo wataweza kurudisha ile maeneo kwa eneo ya taifa.
Je, hauzani ya kwamba wanamgambo M23 wakuwa sasa wenye kuiba mali ya raia hususana mali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Parti zote za Kongo ziko na richesse. Kama wamefanya pale mwezi, sherti waweze wamerekolte, sherti wameiba mambo mingi pale. Hata population ilikuwa pale na mimea, population ilikuwa pale maproduit mingi na manyumba. Alafu tunaamini tu biko nafanya matatizo mingi pale, biko naiba, wanafanya chote kenye wanapenda, na ndio maana hii mwezi moya kusema wanaifanya pale haikukuwa vizuri, sababu bila ta ile population kwenye iko inateseka sana. Kuishi mwezi moya hauko kwako, kuishi mwezi moya huko maisha yenyewe hauiwe kama utafanya nini, iko magumu sana. Mimi nawaza mwezi moya imekuwa mingi sana. Gouvernement ya Kongo ikiwa responsable ya kwanza mwi vitu, ingejitahidi purke irudishe maeneo yote kwa waraia, site ya BUNAGANA na mahali pote ambako adui na raia.
Kwa sasa wakaaji wa maeneo haya hawajue wamlilie mtakatifu nani. Watamani kuona government ya nchi ya Kongo yawaepusha na wanamgambo hawa M23, zaidi ya yote wakiomba wafadhili kuwajia msaada kwa maisha.
Si tunaomba guvernema ifanye mbinu zote iweze kugongana na wale wenye kuyavamia nchi yetu, ione kama itaweza kuwasukuma na kuwarudisha kwenye walitoka, na kuweza kuomba msaada kwa wale wanasaidiaka juu ya kuona wale watu wanakosa chakula, wanakosa maji, wanakosa mavazi, wanakosa dawa, wanakosa vitu mbalimbali. Vrema watu wanateseka sana. Guvernema yetu ifanye mbinu zote iangalie wale watu na kuweza kuwahudumia.
Gouvernement ipiganishe juu chini kusudi watu warudie makwao, waendeleshe mouvement yao namna banapashwa faa.
Nikiripoti toka tarafani Rutshuru, jimboni Kivu Kaskazini, Jean Henri Mwana Sesore kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Asante Jean Harerimana Sesore, ni kupitia ripoti yako hiyo ndipo bila shaka tumekamilisha uchambuzi wa habari zetu kwa siku ya leo. Shukrani kwako msikilizaji ulioweza kututegea sikio kuanza mwanzo hadi mwisho. Sintokosa kumshukuru Antoine Malasha aliyekuwa kwenye dawati la mitambo. Kwa niaba ya wenzangu wote tulioshiriki nao katika vipindi mbalimbali vya uchambuzi wa habari hizi, naitwa Nikodem Kashindi Bon Samaritain, mchambuzi wako wa siku. Sina la ziada na kutakia kila laheri.
Wa Afrika ambao mnaishi nje, mkihitaji kununua vitu China, inatakiwa mjue ya mambo tatu: vitu vigumu, bei nzuri na kampuni ya kuchunguza mzigo wako na kusafisha hadi nyumbani Afrika. Chungulia we3.nitunda.com. Ni macho yako China.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia, kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.